Uchunguzi wa tukio hili sehemu alipoutupa mwili wa Mussa Hamis, na maelezo yake yaliandikwa na yakawa yamelandana na ushahidi mwingine uliokuwa umeshakusanywa, na maelezo hayo yapo. Baada ya hatua hiyo aliwekwa katika mahabusu ya peke yake, na ndivyo ilivyofanyika kwa wale askari wengine, kwani hata baadhi yao ilibidi wapelekwe mahabusu za mkoa wa Lindi ili wasiharibu ushahidi uliokuwa unaendelea kukusanywa. Ndugu waandishi wa habari, baadaye ndipo ikagundulika Grayson Mahembe amejinyonga. Baada ya tukio hilo, taratibu zote za ukaguzi wa matukio zilifuatwa, ikiwepo kupiga picha, na zipo kwa kutumia wataalamu wa kuchunguza matukio kama hayo. Pia picha hizo zinaonyesha dalili zote za mtu aliyejinyonga. Mwili ulifanyiwa uchunguzi pia, yani postmortem, na daktari wa kuweza kudhibitisha kama kifo kilitokana na kujinyonga au ni sababu nyinginezo, na taarifa hiyo ya uchunguzi ipo. Ndugu waandishi wa habari, kuna maneno pia kutoka kwa baadhi ya watu wakiwepo ambao tumeona labda wamesahau taratibu za mazishi ya askari aliyejinyonga au aliyejitoa uhai wake kama mkaguzi huyu wa jeshi la polisi alivyofanya, na kwamba hakuzikwa kijeshi. Jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi kuwa askari yeyote anayefariki katika hali ya kujitoa uhai hazikwi kijeshi, kwa maana kwamba hakuna gwaride la mazishi linalochezwa na risasi au mabomu ya kishindo kupigwa, kwani anahesabika kama hajafa kishujaa na hastahili heshima hiyo. Taratibu zingine hufanyika kama kumpeleka katika eneo atakalozikwa kulingana na matakwa ya familia, na ndivyo ilivyofanyika. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nukta TV,